Trizah, ngeithia muthuri haha.
Yeah. Nimemsalimu sana.
Naye muthuri akauga atia?
Muli, point of correction, she's still
Niko fiti,
Meru Pretty.
married. She's still married. Let's respect that.
niko fiti kabisa. Trizah.
Yeah.
Wana atia?
Kwega muno.
Eh, oka muciĩ mtu wangu.
Kuna swali ningetaka kuuliza.
Uliza.
Na hiyo swali nauliza ithe wa ciana, watoto, Baba Muraya.
Baba Muraya. Okay, go ahead. Au ni agafio.
Kuna kitu wacha niseme ni ombi. Kuna ombi nilikuwa nataka kumuomba.
Omba.
Ndio kihonia, tunasemanga kihonia ama suluhisho.
Naam.
Lazima kuwe na, ndio watu wapate suluhisho ya ile kitu yenye wanaongelelea,
Naam.
lazima kuwe na kuongea ukweli. Lazima mtu ajifunze kuongea ukweli.
Okay. Bwana Karangu unaomba.
Saa zingine unaweza ongea uongo
Naam.
na ufunikie hiyo kitu,
Naam.
lakini kuna siku itakuja
Naam.
ikue wazi ama watu wakuje wajue juu ukweli.
Ifichuke. Ifichuke. Naam.
Ndio hiyo sasa.
Naam.
Kitu ya kwanza amesema ako na bibi wa pili, sikatai.
Naam.
Na akasema ako na mtoto. Huyo bibi umemuoa miaka ngapi Baba Muraya?
Miaka 3,
Huyo mtoto wako ako na miaka ngapi?
miaka 4,
Okay. Huyo mtoto ni wako?
si ndio?
Na kwa nini unadanganya?
Ukioa bibi
Kwa nini? Nataka uongee ukweli Baba Muraya, juu uongo itakuweka kwa shida.
sasa ni uongo gani inaniweka kwa shida?
Nauliza, huyo mtoto ni wako?
Unataka niseme sina mtoto? Mtoto ni wangu.
Ni wako kuzaa?
Ni wangu. Hiyo huwezi niuliza hivyo. Hata kama nimeadapt mtoto, hata kama nimemtoa kwa children's home nikampeleka, mtoto si ni wangu. Hatufai kuongelelea mtoto hapa Mama Muraya.
Ni sawa Karangu.
Beta ungesema
Wacha waongee. Judge, wacha waongee please.
Sawa sawa sawa. Nilikuwa nataka kwa direct. Endelea bibi
Ndio nasema unataka, unajua ndio maana nimesema ukitaka kitu ikue mzuri ama mambo iendelee venye unataka lazima ujifunze kuongea ukweli. So jua nataka kusema kuna maneno nilisema hana mtoto na huyo bibi. Akaanza kusema ni uongo.
Mimi sijasema ni uongo. Na tareke ngũtarĩrie na Gĩkũyũ wa Muraya. Mwana rĩ, mwana ndabatiĩ gũtuĩka subject. Tondũ
Kaba ũngĩraiga ndĩrahikirie mũtumia ũcio na mwana, full stop, tũnine maũndũ macio. Ũrahenania nĩkĩ?
oh, ũguo nĩguo ũranjũria.
Ĩni.
Nĩguo
Ũrahikirie mũtumia ũcio na mwana.
ndamũhikirie na mwana.
Koguo
Ũguo mwana nĩ waũ?
hau sawa, hau hakĩrĩ sawa. Ngwendaga ũtherie hau na ndirĩ na ũru.
Oh,
Tondũ ndĩraigĩte mũtumia ũcio ndarĩ na mwana, rĩu nĩ ũngĩahũrithia kũrĩ andũ aya moneka ndĩ mũhenania.
ndũ na ndũranjũrĩtie.
But kusema ukweli, huyo bibi wa pili Karo umemuoa akiwa na mtoto, si ndio? Eh?
Ĩĩ nĩguo.
Kitu ingine nilikuwa nataka kujua. Mtu akioa bibi wa pili unampea mamlaka yote, unanyang'anya mwenye amempata kwa boma?
Aha.
Eh?
Mamlaka gani?
Yaani tuseme sasa for example ukienda mahali unaenda na huyo, ukienda sijui wapi unaenda na huyo. Yaani mamlaka yote mimi mnanikanyangia pale chini, sina mamlaka. Eh? Ati unaweza patia huyo msichana gari, huyo bibi gari unamwambia shika hii na hii upelekee mtoto wa mama, mtoto, acha tuseme mtoto wetu Emmanuel, my first born.
Mama Muraya. Peleka kawe.
Ako boarding. Mimi nasikianga ati mtoto anakuja kuniambia Nani Karo alikuwa huku na akaniletea hii, ni yeye aliniletea hii saa, ni yeye alinifanyia hivi, ni yeye alinifanyia hivi. Na nimesikia ukiongea uongo ati ulinipigia simu nikakosa kushika simu yako, ati ndio ukaambia huyo Karo aende a visit my son. Kwa nini unadanganya?
Sijaongea uongo. Unajua
Ulinipigia simu nikakosa kushika.
leo hapa na nimesema vizuri, nilikupigia simu yako.
Siku gani?
Kuna siku nilikuwa nimekupigia simu,
Simu ilikuwa mteja ama ni
simu ilikuwa.